Kwa hivyo tukienda kumwomba Mungu wetu, walioleta barua zao Mungu awaokoe,
So as we go to pray unto our God, those who have brought their prayer request, may God save them and grant them their heart desires.
awatimizie haja za mioyo yao. Haleluya.
Hallelujah.
Mashule yanafungwa, tuombe Mungu awalinde watoto wetu kutoka kila pembe ya East Africa, mabarabarani, pamoja na walimu na wazazi wanafuata watoto wao, maana yako mashule hayaachilii mtoto mpaka mzazi mwenyewe umfuate.
Schools are closing. Let's pray unto God to safeguard our children from every corner of East Africa, on the roads, together with the teachers and the parents going for their children. Because there are schools where students cannot be released unless a parent to go for them.
Mabarabarani kuwe ya amani, madereva wapeleke magari kwa jina la Yesu.
On the roads, let's have peace. The drivers to drive safely.
Mungu atawale fahamu zao, macho yao na miguu yao na mikono yao na masikio yao,
God to rule their eyes and their mind, and their feet and their hands, and their ears,
ili kuwe usalama kote.
so that there be safety everywhere.
Kila sio la kufaa Mungu alitangue, safari ziwe za amani.
Everything not good, God to bring it to naught. The journey is to be safe.
Wanaotoka Mombasa kwenda kwao bara na wanaotoka bara kuja kwao pwani,
Those moving from Mombasa going up country, those from up country coming to the coast, and those moving from here to Malindi, those from Malindi coming to their homes this side.
wanaotoka huku kwenda Malindi, wanaotoka Malindi kurudi kwao huku. Mashule yanafungwa, amani iweko, safari za amani.
Schools are closing, that we have peaceful journeys.
Walimu kwa wanafunzi, kwa wazazi, wafike mijini mwao kwa amani.
Teachers to students and to parents to get to their homes peacefully and to have a peaceful holiday.
Iwe holiday ya amani, mijini kuwe ya amani.
That there be peace in homes.
Bwana tuokoe na kila jambo lisilo la kufaa.
And God to save us from all not good.
Haleluya.
Hallelujah.
Atuokoe na kila lisilo la kufaa.
To save us from all not good.
Na kama una lako litie hapo ndani.
And if you have your own issue, include it.
Kama una lako litie hapo.
If you have your own issue, include it in the prayers.
Una mtu wako hujaleta maombi, tia hapo ndani.
You have your person, you've not brought a request, include it.
Ukiwa na imani kwamba Mungu wetu aliyeinua Bimba atamuinua na huyo pia.
Having faith that our God, who raised Bimba, will raise him too.
Amen. Kwa hivyo tupige magoti, tumshukuru na kumuomba Mungu wetu.
Amen. So let's kneel. We thank and pray unto our God.